Tabora, karibu Toronto.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora limetoa tahadhari kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanalinda familia zao hasa katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha mkoani hapa na kusababisha vifo vya watoto kwa kutumbukia kwenye mashimo yaliyojaa maji kwa kukosa uangalizi wa familia. Wahenga walinena heri ya kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Usemi huu anautumia kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao kutoa ushauri wa tahadhari kwa wazazi na walezi mara baada ya kupata taarifa ya watoto wawili kufa maji kwa kukosa uangalizi.
Tunapenda kutoa wito kwa wazazi, walezi kuhakikisha kwamba wanalinda watoto wao hasa kwenye kipindi hiki ambapo mvua zinaendelea kunyesha, ambapo tulipata tukio la watoto wawili waliofariki maji, mmoja akiitwa Rashidi Hamisi mwenye umri wa miaka 2.5 pamoja na Sada Juma mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 4. Hao walifariki dunia baada ya kutumbukia kwenye dimbwi la maji kutokana na kukosa uangalizi wa wazazi wao.
Aidha, katika tukio jingine, kamanda Abwao anathibitisha kifo cha mtoto mmoja kufariki dunia baada ya kushambuliwa na fisi wilayani Kaliua.
Pia katika kijiji cha Zugimlole, kata ya Zugimlole, tarafa na wilaya ya Kaliua, mkoa wa Tabora, mtoto Eliud Jerome mwenye umri wa miaka 2 alifariki dunia baada ya kushambuliwa na fisi dume alipokuwa na watoto wenzake wakitafuta kuni. Baada ya tukio hilo, askari wa wanyamapori walipewa taarifa na msako mkali ulifanyika na kufanikiwa kumuua fisi huyo. Pia walitoa elimu juu ya kuacha watoto bila uangalizi kunaweza kutengeneza madhara hususan kwenye maeneo ambayo yako jirani na hifadhi.
Sanjari na haya, kamanda Abwao pia anatoa tahadhari kwa wananchi wa mkoa wa Tabora kujihadhari na matapeli hasa katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya tumbaku.
Tutoe tahadhari tu kwa wananchi wa mkoa wa Tabora tunapoelekea kwenye kipindi cha mavuno ya tumbaku ambapo mzunguko wa fedha unaongezeka kwenye mkoa wetu, kuchukua tahadhari kwa matapeli. Wengine wanatumia njia za simu, lakini wengine wanakuwepo. Ni vizuri wakafata mfumo wa ununuzi wa zao la tumbaku kupitia kwenye vyama vyao kama ambavyo inaelekezwa, na njia nyingine inawezekana wakajikuta wanaingia kwenye mitego ya matapeli. Tunaendelea kutoa wito watoe taarifa zozote za majaribio ya kutapeliwa kwa namna yote ili jeshi la polisi liweze kuyashughulikia.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.